Ila an qala tabaraka ismuhu almajid subhana rabbina inna kunna dhalimin faaqbala ba'dhuhum ala ba'd yatalawamun. Waheshimiwa waumini, tulioswali Ijumaa iliyotangulia, mtakubaliana na mimi kwamba Mwenyezi Mungu ametupa visa, ametuhadithia historia ya watu walioishi wakati wa Nabii Nuhu, wa Nabii Adam mpaka wakati wa Nabiiullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na katika visa hivyo kuna ibra liulil albab, kuna ibra liulil albab, kuna masomo, kuna pointi, kuna ya kuchukua kwa watu wenye akili timamu. Wiki iliyotangulia kwa makusudi kabisa tukaamua kusardi baadhi alqasas alquraniya. Tumeanza hutuba zetu sasa kuchukua visa ambavyo vimehadithiwa na Qur'ani, visa ambavyo vimetokea hapa hapa duniani, na kuna sehemu ambazo yametokea hayo mambo mpaka sasa zipo, na watu wanakusanya fedha, wanakwenda kama ziara, kama utalii. Na juzi Jumaa iliyotangulia tuliwaletea kisa ambacho waqiia kilichotokea kabisa kimezungumzwa ndani ya Qur'an. Kisa kilichotokea katika nchi ya Yemen. Yemen hii unaijua wewe, Yemen hii ya bara Arabu, Yemen yenye mji mkuu wake unaitwa Sanaa, ambao zamani mji huo ulikuwa unaitwa Samba Madina. Manake mji huo wa Sanaa ambao unaenda hata sasa ukipata tiketi ya ndege nenda, ni mji ambao alikaa mtoto wa Nabii Nuhu alayhi salam. Nuhu alipokuwa ameomba dua, faqala rabbi inni maghluban fantasir. Maneno matatu, salasa kulaimat raqiqatan raqraqa ruqaiqat. Nuhu alipoomba dua, sikiliza mabwana, unaweza kuona mbona labda anaanza mbali. Nuhu alipoomba dua baada ya kuwa watu wamekuwa wabishi, watu wameona unafiki na ukafiri na ushirikina ndio dini, hawataki kabisa habari za Mungu. Nuhu akasema rabbi inni maghlub fantasir, Mungu mimi sasa nimeshindwa, umenipa kila anwai ya kuwafikishia hawa waelewe, lakini mimi binadamu mwenzao nimeshindwa. Fantasir, naomba msaada wako, naomba msaada wako. Mwenyezi Mungu asema wahamalnahu ala dhati alwahin wa dusuri. Msaada Mungu aliyompa ni msaada gani? Habari ni ndefu, Nuhu mnajua habari zake eh? Lakini mwisho Mwenyezi Mungu anasema wahamalnahu ala dhati alwah, tukambeba Nuhu wakati ile mvua inanyesha, maji yanatoka mbinguni, maji yanatoka kwenye ardhi. Nuhu alibebwa kwenye meli, dhati alwahi, kwenye meli wa dusur. Tena meli yenyewe imepigwa misumari vizuri, ama dusuri kwa maana imefungwa na kamba madhubuti, kamba nene ambazo zile mbao haziwezi kuachana, alafu wakakaa mle pale. Sasa kisa hichi ni kirefu. Walipofika pale Yemen, sehemu moja inaitwa Ahqaf. Hapo Ahqaf ni mpakani kati ya Saudi Arabia na Yemen. Unajua Saudi Arabia inapakana na Yemen. Saudi Arabia na Yemen kuna mpaka, kuna eneo linaloitwa Ahqaf. Hapo ndiyo Nuhu akawa ameshuka na waumini wake 80 na watoto wake watatu. Mmoja anaitwa Kanaani alikuwa amebaki kule na akawa amekufa na yale maji. Pale wale watoto wake watatu wa Nuhu, mmoja anaitwa Sam, mwingine anaitwa Ham, mwingine anaitwa Yafith. Sikiliza uzuri hapo. Samu ndiyo alibaki pale, maisha yake aliyaendelesha pale Ahqaf katika nchi ya Yemen, na huyo ndio chanzo cha Waarabu wote na Wayahudi. Waarabu wote na Wayahudi wanatokana na kizazi cha Nabiullahi Nuhu kupitia mtoto wake anaitwa Samu.
Akhalafu katika watoto wake mmoja anaitwa Hamu. Huyu Hamu dhahaba ila Afriki, huyo akaja upande wa Afrika, ndiyo asili ya Waafrika wote. Sisi tunatokana na kizazi cha Nabiullahi Nuhu kupitia mtoto wake anaitwa Hamu, sisi Waafrika. Na alikuwa ana uweusi fulani na rangi rangi fulani ya kuzugia ya weupe, lakini yule mwingine alikuwa na rangi hiyo mnaona nao Waarabu. Akhalafu akatokea mtoto mwingine anaitwa Yafith. Huyu Yafithi yeye akaenda magharibi ya dunia ambayo ni Ulaya, ndio wakapatikana watu wa Ulaya na kuendelea huko. Kwa hiyo watoto wa Nuhu watatu ndio wanatengeneza hizi jamii tatu, jamii ya Waarabu, Wahindi na watu wale wa Irani. Alafu yule Hamu anatengeneza Waafrika wote kutokea Sudani, si Somali, kuja hivi wote kama mnavyosoma kwenye historia. Na yule Yafith anatengeneza Ulaya na kuendelea huko mbele. Sasa yule Samu alipobaki Yemen akaanzisha mji mkubwa sana ambao kwenye Qur'ani Mungu anasema allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa thamud alladhina jabu as-sakhar bilwad, mji ambao ulitengenezwa pale baina ya Saudia na Yemen panaitwa Ahqaf. Ni mji ambao Mungu, sikiliza, sio muhandisi yoyote duniani, Mungu min fawqi sab'i samawat yatahaddi ala ibadihi irama dhati al-imad, irama dhati al-imad allati lam yukhlaq mithluha fi, mji ambao tangu dunia imeanza na mpaka itaondoka haujawahi kutokea mji wa ajabu mzuri wenye majengo makubwa wenye kila aina ya uhandisi kama mji ule pale. Wewe nenda Washington, nenda ya Japan, nenda sijui nani hawa wa China siku hizo wamekuja kwa kasi, popote utakapoenda ukakutana na mji wowote, basi ule mji ni cha mtoto kwenye mji ambao Mwenyezi Mungu anasema walfajri walayalin ashr washafi'i walwatri wallayli idha yasr hal fi dhalika qasamun lidhi hijri alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhati al-imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Huo ni mji ambao umetajwa ndani ya Qur'an. Mji huo sasa, sikiliza uzuri, ulikuja baadaye ukasambaa mpaka hivi ninavyoongea ni jangwa, ni mchanga mtupu ambao mchanga huo mpaka hivi ninavyoongea ukisogea ama ukipita kwenye eneo hilo unadidimia, unapoteza maisha, unakufa. Nenda Saudia, nenda Yemen, nenda hapo Ahqaf, tena waruhusu kabisa kuingia. Ukifika pale shekhe, mji uliteketezwa, hakikubakia kitu chochote mpaka sasa imebakia ni kumbukumbu. Mji ulikuwa mzuri shekhe, umeongezwa kwenye Qur'an, tungeweza kuzisardi hapa aya, hauwezi amini shekhe wangu. Mungu anasema mnajenga fi kulli ri'in ayatan ta'bathun, yani watu walikuwa wanajenga juu ya kwenye ile peak ya mlima, kwenye kilele kabisa ya mlima, alafu jengo linapanda gorofa 100 kwenye kilele, yani kama mlima wa Kilimanjaro pale, kwenye kilele cha Kibo, sio kwenye kilele gani pale, ndio linaanzishwa gorofa pale, linakwenda gorofa 100, 200. Watu wa zama hizo ilikuwa haijawahi kutokea. Walikuwa na bustani wamebobea, walikuwa na wataalamu wa kilimo waliobobea, walikuwa na mito inapita mpaka kwenye majumba ya watu. Mtu kalala chumbani kwake, mto unapita, anasikia raha. Mto huu shekhe wangu, visima vya ajabu, hakuna shida yoyote waliokuwa nayo wale watu. Hao ni kizazi cha mtoto anaitwa Sam. Baadaye akatoka yule Sam akaja kwenye mji unaitwa Sanaa, ambayo ndio Sanaa, mji mkuu wa Yemen sasa hivi. Sasa hapo Yemen ndio kulitokea kile kisa cha Ijumaa iliyopita sasa, ambacho mzee mmoja mcha Mungu alikuwa na yeye na bustani yake nzuri ya kilomita 6 mraba, nzuri kuliko uzuri, ina matunda ya kila aina. Lakini mwisho wake alipofariki, na ile bustani alikuwa anatumia kuwalisha watu wenye shida, aliiweka kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza la maskini, mafakiri. Kundi la pili anavuna anauza.
Anaimarisha shamba lenyewe, linajitengeneza lenyewe kwa mali yake. Na ya tatu anakula yeye na familia yake. Lakini kisa ni kirefu na kipo kwenye YouTube, kaangalie ZVP utakiona chote. Sasa mimi siendi huko leo. Leo nataka niungie baada ya kuwaona watu wabaya walioshindwa kuwasaidia wenzao, maskini, mafakiri, watu wenye shida, watu wenye njaa, watu wenye maradhi, watu wenye hali ngumu ya kimaisha, wakaona kwamba ya nini kuwasaidia. Mwenyezi Mungu fatafa alaiha taifu min rabbika wa hum naimun. Mungu akapitisha jeshi lake na bustani yote ikateketea. Inaitwa, ukienda pale Yemen ni kilomita 20 kutoka Sanaa, panaitwa Dharwan au katika ardhi ya Hamdan. Karibu tu kilomita 20 ukifika Sanaa, ukiwaambia nipelekeni, wanakupeleka. Unakwenda kuona kilomita 6 zilivyoteketea na zimekuwa kasarim, fa asbahati kasarim, zimekuwa kalailatul mudhlima, yani pamekuwa kama usiku, mawe matupu meusi yaliyoungua na hakipandiki chochote wala kuota chochote wala kumea chochote, ila an yaritha Allahu al-ardu wa man alaiha. Leo waheshimiwa waumini, min qisas al-Quran, kisa chetu cha leo, maskini hutuba hii, kisa chetu cha leo nimewaambia tunaleta visa ndani ya Qur'ani, kila mtu aone yuko wapi. Na Mwenyezi Mungu anasema faqsusul qasasa la'allahum yatadhakkarun. Faqsus alqasasa, faqsusul qasasa. Ewe Muhammad na umma wako, hebu waambie watu visa vya watu waliopita duniani hapa, matukio yaliyopitia hapa duniani, manabii walivyofanya mambo hapa duniani. Faqsusul qasasa la'allahum yatadhakkaruna. Bila shaka wenye akili wataamka, wenye akili watashtuka, watagutuka, wataanza kufuatilia mambo, wataelewa kwa nini tunawakataza maovu, kwa nini tunawaambia wafanye mambo. Wenye akili wataelewa. Na kuna pahala Mwenyezi Mungu anasema inna nahnu naqussu alayka ahsana alqasas. Haya, hivi visa vya Qur'ani vyote ni vizuri, ni vizuri sana. Unaweza ukapewa kisa cha First World War, ukapewa kisa cha vita ya kwanza ya dunia kikawa kizuri. Ukapewa kisa cha vita Second World War ukakiona ni kizuri. Ukapewa kisa cha kudai uhuru kule South Africa ukakipenda. Ukaja ukachukua kisa cha Lumumba sijui ukapenda. Lakini nahnu naqussu alayka ahsan alqasas. Ndani ya Qur'ani ndio kuna visa yani zile bora kabisa. Achana na visa vingine vyote ni kwa vizuri, lakini hivi ni bora zaidi, bora sana ndani ya Qur'an. Na kuna pahala Mwenyezi Mungu anasema wa kulla naqussu alayka min anba'i rusul wa kulla naqussu alayka min anba'i rusul ma tuthabbitu bihi fuadak. Wewe Muhammad na waumini na Waislamu, kila kisa tunachokupa wewe tunafanya ili uweze kutulizana. Maana kuna wakati fulani mtu imani inapata kama kushake. Kuna wakati kama hivi kweli Nuhu ndio sisi weusi. Yaani kuna wakati uelewe, ndio maana tumekupa cha kisa ujue kwamba au weusi wako umetokana na nini. Soma porojo zingine zote, lakini habari za Mungu mwenyewe ni kwamba wewe unatokana na mtoto wa Nabii Nuhu anaitwa Hamu. Shekhe, soma vingine vyote utakavyojua, lakini ni hapo wewe mweusi unatokana hapo. Akhalafu wala Waarabu wanatokana na Sam, wazungu wanatokana na Yafithi. Hivyo ndivyo ilivyo, shiita am abaita. Kwa mtu mwenye akili fuatilia sasa, soma habari hizi mpaka utaenda kutokea pale. Zipo, zimeandikwa, zimetunzwa, zimehifadhiwa. Kwa hivyo Mtume Mungu anamwambia nahnu naqussu alayka, la anasema wa kullu naqussu alayka min anba'i rusul, sisi tunakuambia habari za mitume wenzio. Ma nuthabbitu bi fuadak, yani wewe ukisikia habari ya Nabii Musa, ukisikia nabii ya Shuaib, ukisikia sio ya habari za Hud, ukisikia Nuhu, wewe utaanza kujua kwamba mwelekeo aina almafaru. Utatulizana hizi porojo za makafiri na washirikina, utaona kwamba kumbe ndio utaratibu tu tunatoboa hapa. Lakini kama hujui utapata uoga, kwa hivi utapita kweli hapa. Lakini ukisikia Nuhu alitoboa. Sasa leo mabwana, hutuba yangu ya kwanza inaishia hapo.
Nilikuwa nawakumbusha kidogo na kuwamegea umuhimu wa visa ndani ya Qur'an. Faqsusul qasas la'allakum tadhakkarun. Tukutane hutuba ya pili na kisa sasa cha leo rasman ambacho kitahitimisha hutuba yetu ya pili insha Allah. Yaqulu tabaraka ismuhu al-majid rabbul ardi was samaa rabbi inni lima anzalta ilayya min khair faqir. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un, astaghfiru rabbakum wa tubu ilayhi wa'lam anna at-taiba min adh-dhanbi kama la dhanba lahu, tubu ila Allah. Akampata mtu mmoja katika uamuaji ule akafa, anaitwa Fortune. Musa ikaonekana wajaa min aqsa al-Madina, akaja mtu kutoka huko mjini kabisa, kutoka nje ya mji, akamwambia bwana Musa, unatafutwa, innal mala'u yatamirunak, watawala wanakutafuta. Musa akatoka katika mji wa Misri, nchi ya Misri, akaanza kuondoka zake. Alipoondoka Musa akiwa hana nguo, hana chakula, hana fedha labda mfukoni, hana akiba yoyote, anakwenda tu kama mtu ambaye anajiendea, yani kama kwama fulani hivi. Amekwenda Musa mpaka akatokea sehemu inaitwa Median. Madian. Hapo Madian ni mpakani mwa Misri na Sham, Syria hii unaijua. Na upande wa kaskazini magharibi inapakana na Saudi Arabia kwenye mji unaitwa Tabuk. Tabuk ndio sehemu ambayo Mtume alipigana vita vyake vya mwisho, baadaye aliporudi alikuja akapatwa na mauti. Tabuk ina habari kubwa sana. Tabuk ni kaskazini magharibi mwa Saudi Arabia, ni mpakani mwa Saudi Arabia na Sham na Saudi Arabia na Misri. Sham hii pale nini mnaita Syria sasa hivi hapo Damascus. Alipofika pale Musa yuko taabani tena, siku wanasema kama siku ya saba, maana alikuwa anakula matunda tu njiani, anakula matunda, anakula majani, anakula mradi tu aishi. Akatokezea pale, walamma warada maa al-Madyana wajada ummatan minan nas yasquna wa wajada min dunihim imra'atan tadhudani qala ma khatubukuma qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a'u wa abuna shaykhun kabir. Ya Allah, unasikia habari hizo eh? Musa alipofika pale Median mpakani Tabuk huko. Tabuk kutoka Madina mjini kuna Tabuk ni kilomita 765. 765. Ukitembea kwa mwendo wa mabasi kwenda mpaka kule ni saa 7 na dakika 5 ndio unafika kutoka Madina kwenda huko Tabuk. Musa ndio alifika maeneo hayo kaskazini magharibi mwa Saudia. Amefika pale Taabani kwa kutokea Misri, Taabani kabisa, akakuta kuna kisima. Hicho kisima ndio kinatumika wafugaji kunyweshea wanyama wao. Lakini katika ile story, katika kufika pale angalia, akakuta watu pale wengi ni wanaume watupu, isipokuwa kuna wasichana wawili wamekaa pembeni wanazuia wanyama, tadhudani, wanawazuia wanyama wao, wale kondoo, mbuzi, wakienda kwenda wanawapiga, wanawarudisha hivi, wanawarudisha wawaachie waende kunywa. Akamwambia, nyie ma khatubukuma, nyie mna tatizo gani bwana? Wale mabinti wakamwambia Musa, la nasqi hatta yusdira ri'au, sisi bwana hatuwezi kujichanganya na wavulana. Sisi ni mabinti kama unavyotuona, sisi ni wasichana, sisi ni wanawake, wale ni wanamume, wana nguvu, wana mambo ya matamanio fulani fulani, watatufanyia vituko. Unajua wanaume tena eh? Wakishaona binti wasikie sana, watamfuata, watamshika, watafanyaje, watamsemesha maneno ya kakara. Almradi huwa si salama sana wanawake kujichanganya kwa wanaume. Labda itokee kwamba kuna mshipa fulani wa aibu umetokea, umepotea kidogo, ndio mwanamke anaweza kaona anashangilia. Ukimwona mwanamke shekhe katikati ya Anaimba tu pale, leo leo ndo leo. Basi unashangaa huyu mwanamke wa aina gani huyu katikati ya wanaume? Anafanyaje? Yaani haikubaliki. Wale madada wanatuambia la nasqi hatta yusdira ria wa abuna shaykhun kabir. Sisi tutaendelea kukaa hapa mpaka hao wote hawa wachungaji hawa wamalize kunywesha wanyama wao, halafu na sisi tutakachobakia tuwanywesha wanyama wetu. Na hii kazi tunayofanya angeifanya baba yetu, lakini bahati mbaya baba yetu ni mzee kikongwe kabisa, ni mzee sana, wa abuna shaykhun kabir. Baba ndio angefanya mambo haya. Bahati mbaya sisi hatuna watoto wa kiume, hatuna kaka. Kwa hiyo baba ndio mwanaume peke yake tulionaye nyumbani, lakini ni mzee sana. Musa akawasikiliza wale hoja zao, wamejenga hoja. Na hii mabwana, mtu yoyote unapotaka kufanya jambo lako hakikisha uwe na hoja. Yaani wewe ukiambiwa kwa nini unafanya hivi, tengeneza hoja ambazo zitamshawishi yule mtu aone unachokifanya ni sawa. Sio ufanye kwa nini bana, kwa tunafanya nini bana? Kwani ndio iweje sasa? Sheikh, sema kwa nini unafanya hili jambo. Usiseme tu mambo ya kusema kwamba itakuwaje, kwani ndio vipi, kwani nimekuomba wewe, kwani nimekuomba wewe, si mwili wangu. Hatufanyi hivyo. Sasa tengeneza maneno ambayo mimi nione kwamba ulichokifanya. Inawezekana mimi nina msaada, ningekusaidia, lakini wewe unapojibu maneno ya kishenzi shenzi ya kifedhuli, unasababisha unaweza kukosa msaada. Sheikh, jibu maneno, jenga hoja. Wale madada wamejenga hoja yao, wamejibu. Yule Musa alipoona vya akaona huu ujinga huu. Wale mabinti maskini hawana afya na nini. Musa alikwenda kwenye kisima kingine, ima wanasema wanazuoni ama ni kile kile, kwa sababu wale vijana wana vituko, wakishamaliza kunyesheleza wanakifunika. Wale madada wanahangaika pale kufunua na nini. Sasa Musa yeye akachukua pointi tatu pale pale. Akachukua pointi tatu. Akaenda zake pale kwenye kile kinyani, kile kisima, akaking'ang'anua. Tena semekana ni kingine, maana vilikuwa vingi vingi pale visima vimeandaliwa. Akaking'ang'anua kile, akakivuta ule mlango kile, akautoa, akasema nyeshelezeni bana, nini maana watu wanataka wasumbua bana. Wale madada wakashangaa, wakafurahi, wakanywesha wale wanyama wao, wakamaliza. Musa akakifunga. Alipofunga Musa kile kisima na wale madada wakaondoka zao kwenda nyumbani kwao, Musa akaenda kwenye mti, mpaka leo upo mti. Mti shajaratu Musa upo mpaka leo mti. Mti wa maajabu sana. Musa alipoenda akakaa kwenye mti ule pale, akasema maneno niliyoyatanguliza kwenye hotuba yangu mwanzo kabisa. Akasema, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairi faqir. Ya Allah, wallahi rawa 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 jidda. Rabbi lima, akasema haya maneno, Mwenyezi Mungu, pamoja na mimi kunijalia nimeokoka na watu waliotaka kuniua kutoka kule Misri, lakini nimeokoka kwenye mapori haya yote ya kutoka Misri mpaka huku Median. Nimepita kwenye mabonde usiku, wanyama wakali, nyoka, sijui mamiba na nini, niko peko hafia, lakini sina akiba yoyote ya chakula, sina, yani nimekuja mpaka nafika hapa, hatimaye na waona watu. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, chochote utachokifanya cha kheri kwangu Mwenyezi Mungu, mimi bado ni maskini kwako, mimi bado ni fakiri, bado nahitaji msaada wako, usiniache hapa. Ni kweli umenisaidia, umenibeba, umenilinda, umeniokoa, umenifanyaje, lakini pamoja na yote hayo, ukumbuka na kule nyuma aliomba dua, Rabbi najjini min alqaumi adh-dhalimin, na kuna pahala akasema Rabbi asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil. Hii ni dua yake ya tatu. Sasa amekaa kwenye mti Musa anamuomba Mwenyezi Mungu, lakini anamuomba baada ya kufanya msaada, baada ya kuwasaidia mabinti, baada ya kuinvest kitu fulani pahala, baada ya kufanya jambo, ndiyo dua unaomba, shoga yangu, my brother. Sio unakaa tunaombaomba dua tu, hapana. Musa yeye ana njaa, ni mgeni, yani taaban kabisa, kachoka na kila kitu, lakini bado aliwasaidia wale mabinti, akawasaidia bila kutafuta ujira, yani bila kuambia njoo hapa wewe namba yako ya simu, hakufanya hivyo.
Yaani wale mabinti ameshawasaidia, akawafungulia kisima, akaanza kuwaomba mnakaa wapi, njoo hivi tunaweza kuonana jioni na hivi tukapata lunch. Hakusema hayo maneno. Musa aliondoka zake akaenda kwenye mti akasema rabbi lima anzalta ilayya min khair faqir. Musa mabwana alipokuwa pale anaomba dua, pamoja na kheri zote ulizojalia Mwenyezi Mungu, lakini mimi bado ni muhtaji, bado nina shida kwako. Alitumia maneno manane tu. Mabwana, msifikiri dua kusoma kutwa mzima ndio inajibiwa. Maana kuna watu wanadanganya bwana, unajua shekhe, tutakuja tutakufanyia dua kubwa inshallah, uandae kwa sababu kuna dua kubwa sasa inaweza kuchukua masaa 4 na hii sasa inabidi hiyo ni sawa lakini sio kwamba dua ukifanya masaa mengi eti ndio inajibiwa. Dua Mungu anaangalia hapa moyoni. Ama yujibu almutarra idha. Hivi unajua Mwenyezi Mungu anaweza kumjibu hata mtu aliye ana maasi. Yaani mtu yuko kwenye madhambi, lakini akiomba dua ikatoka kwenye moyo kabisa, Mungu anamjibia. Ama yujibu almuslim? La. Ama yujibu almu'min? La. Ama yujibu sa'i? La. Ama yujibu ama la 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 thumma la wa alf la. Bal ama yujibu almudarra idha daa. Mungu anamjibu mtu yo. Ibilisi mwenyewe kajibiwa, shekhi wangu. Ibilisi kajibiwa. Ukipatia tu kodi, ukipatia kodi tu dua yako inajibu. Kwa hiyo Musa katumia maneno manane tu. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Maneno manane tisa ameyazungumza Musa, yamejibu majibu ya ajabu kabisa mabwana. Lakini baada qada'i hawaiji an-nas ya marhaba. Lakini yote haya ameyafanya Musa baada ya kutatua matatizo katika jamii yake ya wakati huo. Mabwana, tatueni matatizo ya watu. Tatueni matatizo ya jamii mnazoishi. Tatua matatizo mtaani kwako. Tatua matatizo kwenye ofisi uliopewa. Hiyo ofisi sio ya kupokea rushwa, shekhi wangu. Hiyo ni ofisi ya kutatua matatizo. Hiyo ni ofisi ya watu kuja kutatua mambo yao. Ni watu waje wasainiwe dokumenti zao. Ni watu waje wasajiliwe. Watu waje watibiwe. Watu waje walipie gharama fulani. Sio ofisi ya kuongeza tatizo kwa mtu. Tatua tatizo, sio ongeza matatizo. Na ukianza kutatua matatizo ya mtu, onesha unafurahia hilo jambo. Tabassumka fi wajhi akhika sadaqa. Sio mtu anaingia ofisini kwako umenuna, umechukia, unamwangalia kwa dharau. Hapana. Hiyo utatui tatizo hapo, unawatia watu uoga, watu wanaweza kushauriana, labda ningeenda na hela, labda si ningefanyaje, labda nimtumie mjomba, labda nimtumie mheshimiwa. Maana unaogopa mpaka ofisi yako, umenuna, umechukia, una hasira, mpaka watu wanahisi kuna kitu labda unataka. Tabassum fi ajli akhika sadaqa. Tatua matatizo. Musa anatatua matatizo. Baada ya kutatua matatizo, Musa anaomba zake dua. Mungu anamjibu. Sikiliza sasa, ndio mwisho wa hotuba yetu. Fajaatuhu ihdahuma ala al-istiya. Hii faa ya hapa inaitwa fau al-fujaiya, fauria, yani fe ambayo yani mubasharatan, pale pale. Si unajua kuna dua mtu naomba inakaa wiki, inakaa mwezi, inakaa miaka, inawezekana kabisa, wala sio na ajabu. Lakini dua hii imekamilisha viwango. Hii ni dua ya kama ile Nabii Nuhu, ile dua ya Nabii Nuhu shekhe, kwamba inni maghlubun fantasir. Fafajjarna lahu, yani pale pale fafajjarna, ikajibu hapo hapo. Musa dua yake inajibu pale pale. Na mabwana, satakuluna ala anna al-khatib al-yawm ja'ana bidarwasha, ja'ana al-yawm al-khatib bidarwasha. Mnaweza mkashangaa mkaanza kusema shekhe leo anakuja na mambo tena ya dua. Jamani, dua tushaomba sana hazijibiwi. Sisi tunataka mambo ya kisayansi bwana, tunataka mambo ya kutokea. Atahza'u bid-du'a wa tazdarihi wama tadri bima sana'a ad-du'a sihamu al-layli la tukhti walakin laha amad walilamad inqida'u fayumsikuha idha sha'a rabbi wa yursiluha idha nafadha al-qada.
Wa yursiluha idha nafadha alqada. Mambo ya dua sio mambo ya kidarueshi waheshimiwa. Bahati mbaya hujajibiwa maskini, una hasara kubwa wewe, hujawahi kuona majibu ya ladha ya kujibiwa na Mwenyezi Mungu. Hujapata kujibiwa na Mungu ukaona hapa nimejibiwa. Una hasara, hujapata ladha hiyo. Atahzau bidua wa tasdari. Umeombaomba vidua dua vyako vya ujanja ujanja, Mungu amekuachaniza hakujibu, unasema dua hazijibu. Dua sio kitu. Atahzau bidua, umefikia unadharau dua. Dua umefikia hatua unazipuuza. Dua hauziamini tena. Dua huzitaki, unasema ni udarueshi. Watazdari wama tadri bima sanaa dua, hujasikia habari za dua wewe na mambo yaliyofanywa kupitia dua. Hapa nimekupa moja tu ya Nabii Nuhu, nimekupa hii hapa ya Nabii Manne Musa, nikupe na nyingine tena. Unataka nini wewe ujue kama dua zinajibu? Walakin laha amad sihamu la tukhti. Dua ina muda tu shekhe wangu, ni wiki, ni wiki, mwezi, siku, saa, nini, inajibu. Laha amad wal amad alqada, ina muda, muda unaisha. Fayumsikuha rabbi, fayumsikuha idha shaa rabbi, Mungu anaweza kaizuia akitaka. Wayursiluha idha nafadha alqada, na anaiachia inafanya kazi dua, anapitisha mambo yake Mwenyezi Mungu. Musa anaomba dua, fajaat ihdahuma ala istiya, yule dada mmoja anaitwa Sufuria, anaitwa Swafuria, akaja bwana, akaja akasema, ya inna abana yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, baba anakuita. Dua kaomba Musa, hali mbaya, njaa. Mungu mimi pamoja na kheri yote, lakini bado maskini, bado nina njaa, bado nina shida. Mungu anamjibia dada yule, anarudi mmoja tena. Maana kama angerudi mmoja, wewe mwingine hapo ungesema nimepata fursa sasa. Maana alikuja peke yake. Kaja peke yake. Musa anamuona yule binti, anamshangaa, anamtoa salamu, anamwambia baba anakuita, anataka akakulipe kwa kazi uliyoifanya leo kutusaidia. Kwa nini amejua baba yao? Amewaona wamerudi mapema. Wanarudi saa 2 usiku, saa 1 usiku, sijui saa 12 kasoro. Shangana wanarudi saa 10 baada ya asr. Nyie leo mjanywesha watoto na ni ng'ombe au wanyama. Sasa tumeonyesha, mmenyweshaje na kipindi akasema kuna mtu muungwana ametusaidia, amefungua kisima, tumenywesha dunia. Akasema sina mtaka huyo. Musa akaja, dua imejibu, akaja kuitwa. Alipofika kule akamwambia inni uridu an unkahaka ihda bintayya hataini ala an ta'jurani samaniya hijaj fa in atmamta 10 faman indik. Kijana, mimi nimefurahi kwa kazi yako. Kwa sababu kuna mtoto mmoja pale alimpigia debe yule binti anaitwa Safuria, alimwambia ya abati istajiruhu inna khayra man istajarta alqawiyya alamin. Mwenye baba, tunakuomba umwajiri huyu, hakika mtu bora wa kuajiriwa. Jamani sikilizeni, namalizia hapa maki hii kisa tutakimalizia wiki ijayo. Hapa yule mtoto dada yule anasema inna khaira man istaajarta, sifa za mtu kuajiriwa, sifa za mtu kuchaguliwa kwenye uchaguzi. Si ndio ajira zingine hizo katika upande wa mambo ya uchaguzi, mbunge, diwani na mpaka kuendelea huko. Mtoto yule dada anasema inna, hii inna maki ndivyo ilivyo inapotakiwa, inna khaira man istaajartahu alqawiyu alamin. Mtu anatakiwa kuajiriwa mabwana, sio tu wewe unasema huyu Muislamu mwenzangu, a huyu sio kabila yangu, a huyu tunatoka mji mmoja, a huyu sio mtaani kwetu tumezaliwa, sio schoolmate wangu, sio nani nani, a hizo sio sifa za kuajiriwa mtu, za kumpa kazi mtu wala kumchagua. Inna khaira man istajarta alqawiyyu alamin. Mtu anatakiwa kupewa dhamana ya kuongoza watu, kusimamia shughuli za watu ni mtu muaminifu na mwenye uwezo wa kutekeleza, mwenye nguvu. Kama ni jambo la elimu, ana elimu hiyo. Kama ni jambo linahitaji nguvu, ana nguvu hiyo. Kama ana ushawishi, ana ushawishi huo, na ni muaminifu. Haijalishi awe dini gani, awe kabila gani, awe ametoka nchi gani. Mtu yoyote, shekha anaweza kuwa mtu wa kabila yako, lakini kama sio mwaminifu, kama hana uwezo wa kufanya hilo jambo, hakuna chochote kitatokea. Eti ile kabila itasaidia, isaidii. Hata awe Muislamu mwenzio, kama sio mwaminifu, kama sio mwenye nguvu, hakuna kinachotokea. Al-Qawiyyu Al-Amin, awe atakavyokuwa. Mtu akiwa na sifa hizo apewe nafasi. Mtu akiwa na sifa hizo apewe nafasi. Si unafahamu vizuri? Mimi sipigi debe mtu hapa. Mimi nazungumzia sifa. Kuna viongozi tunawajua wanagombea ni waaminifu, sawa, mpe shekhe tiki Oktoba. Sawa? Oktoba tiki maalim. Shal qawi al amin maalim. Otherwise unaona vinginevyo. Mimi siweki neno jingine hapo, sawa?